Tukiachana hayo ni kwamba Rais William Ruto amezitaka serikali za dunia kukumbatia mabadiliko ya teknolojia ili kukuza ufanisi na uwajibikaji. Rais amezungumza haya kwenye mkutano wa viongozi wa serikali za dunia uliofanyika Dubai, ambapo amezitaka nchi kutoruhusu hofu ya mambo yasiyojulikana kuwanyima fursa vijana wanaohusishwa na teknolojia. Mwanahabari wetu Grace Ahati na taarifa hiyo.
Katika jitihada za kukuza ufanisi na uwajibikaji ulimwenguni, Rais William Ruto amehimiza serikali za mataifa yote duniani kukumbatia mabadiliko na fursa zinazoletwa na teknolojia. Katika hotuba yake kwenye mkutano wa viongozi wa serikali za dunia uliofanyika Dubai, UAE, Ruto alisema mataifa hayapaswi kusita kuhamasisha hatua za pamoja na kuziunga mkono kupitia shirika la kimataifa linaloangazia ustawi wa binadamu katika siku zijazo. Kwa kufanya hivi, Rais Ruto alibainisha kuwa nchi zinaweza kuchangia rasilimali na maarifa ili kuboresha nafasi zao za pamoja za kushinda sasa na siku zijazo.
We must not allow the fear of the future unknown deprive bright youngsters like Brian of opportunities. If we sacrifice the benefits of progress hoping for security, we risk losing both. And if ever there was a case for great urgency in formulating a framework for deployment of AI and machine learning, young Brian and his cohort places it in sharp focus.
Wakati huo huo, Rais Ruto ametoa tajriba ya uvumbuzi nchini Kenya na kulipongeza taifa kwa kupiga hatua katika sekta ya teknolojia, haswa mfumo wa benki ya simu wa M-Pesa ambao aliutaja kama uvumbuzi wa kujivunia. Ruto aidha alidokeza kuwa kupitia teknolojia ya kidijitali ya simu za rununu, Kenya iliweza kusajili wakulima milioni 5 mwaka jana na kuwasilisha pembejeo kwa wakati ufaao.
Our proudest moment as Kenya, which has come to define our country in the digital technologic space, is mobile money. With this understanding, we have exploited our digital revolution to transform the public and private service delivery landscape, enabling government to reach more people, accelerating the performance of key sectors, serve the previously marginalized, achieve inclusion, and improve the well-being of all, especially vulnerable and disadvantaged groups.
Na kama njia mojawapo ya serikali ya Kenya kukumbatia teknolojia, Rais ametangaza mipango ya kuhakikisha huduma zote za serikali zinatolewa kikamilifu kwa njia ya kidijitali ifikapo mwisho wa mwaka huu. Kulingana na Ruto, hatua hii itarahisisha upatikanaji wa huduma hizo kwa wananchi wote.
We are now finalizing the process of enhancing e-government by digitizing all government processes and automating public services to make them accessible to all citizens. In the last one year, we have digitized government services from 5% to 80%.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.